Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi yusayyiruna ila al-ajali fi kulli saa waja'ala ayyamana tutwa wa hunna rawahilu. Wassalatu wassalamu ala rasuli alladhi qala ad-dunya matiyatun ila al-akhirah fartahaluha yuballighukum al-akhirah wa ala alihi wa ashabihi alladhina tamassaku haqqa tamassuki bisharai'i dinillah wafazu wa kanu minal mu'minina haqqa. Amma ba'd. Ndugu zangu katika dini, wa kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu ambaye ametuafikisha tukaweza kuwa hai mpaka leo na pia kupata uzima huu wa kufika msikitini, kwa sababu yote mawili haya ni mambo ambayo mwanadamu hayamiliki, uhai na uzima. Na kwa kutomiliki mwanadamu uhai wake na uzima wake, basi inamfanya mwanadamu kuwa ni adhaf min makhlukatillah, ni dhaifu mno miongoni mwa viumbe wa Mwenyezi Mungu. Uhai twaupenda, lakini hatuujui wala hatuumiliki. Uzima twaupenda, hatuujui pia hatuumiliki. Hakuna katika ulimwengu mzima aliyopewa professional ya kujua uhai ni nini. Yaonyesha mpaka dunia itafika mwisho, hii itabaki kuwa ni siri ya Mwenyezi Mungu. Hakuna atakayekuwa na ilmu ya uhai, wala hakuna atakayekuwa na ilmu ya uzima wake, lini utaharibika, lini ataumwa, ataumwa na nini, atapona lini. Fala minna ahadun ya'lamuha, hakuna miongoni mwetu yeyote anayejua hivyo. Kuonyesha hayo ni mafungu ya Mwenyezi Mungu, anamgaia mtakaye, na katika waliogaiwa fungu hilo la uhai na uzima ni mimi na wewe. Wakati wengine baina yetu hivi sasa wako mahospitalini, hawezi kunyanyua mguu, hawezi kunyanyua mkono, hawezi kusema, hasikii vizuri, hali vizuri, akila hashibi, chakula cha mkataa. Lakini mimi na wewe tuna khiari ya kufanyia uzima tunachokitaka. Lakini miongoni mwetu kuna ambao wanaopangiwa safari ya kuzikwa, kwamba tumzikie wapi, ndivyo sivyo? Wengine wanaingia wanatoka kwamba amekufa yuko hai. Wengine wana shida ya kusikiliza hata simu inayoingia inampa wasiwasi, amekufa yuko hai. Lakini Mwenyezi Mungu akatupa sisi uhai na uzima. Uhai huu na uzima Mwenyezi Mungu akauweka ndani ya dunia. Mtume Muhammad akaifanya dunia ndio kitu kinachobeba uhai na uzima. Huu uhai na uzima ukautumia vizuri, kwa kutumia dunia utakufikisha akhera vizuri. Mtume akasema, Ad-dunya matiyatun lil akhira, dunia ndio kipando, ndio kama gari unaitumia ya kukupeleka akhera, chombo cha usafiri unachokitumia kukupeleka huku na kule na kule. Basi Mtume ye dunia akasema ad-dunya matiyatun lil akhira, dunia ndio chombo cha usafiri. Matiya ni kipando. Zamani walikuwa wakitumia farasi, wakitumia ngamia, wakitumia punda, lakini sasa tutatumia bodaboda, ndege, magari. Sasa magari yanatufikisha kwenye malengo yetu, ndio hayo tunayoyapanda. Lakini magari na pikipiki zitakazotufikisha vizuri akhera, Mtume kaichagua ni dunia. Sema ad-dunya matiyatun lil akhira fartahaluha, fartahaluha, ipandeni kwa umakini. Iftiali imekuja kwa sigha ya iftiali kuonyesha umakini. Fartahaluha, ipandeni kwa umakini. Ukipanda ovyo ovyo hutofikia anachozungumza Mtume. Ipande hiyo dunia kwa umakini, yuballighukum ila al-akhirah, itakufikisheni akhera. Maneno haya yanatuonyesha kwamba dunia sio lazima kuitukana. Una nafasi ya kuisifu dunia kwa sababu Mtume kaisifu pia. Mtume kuifananisha dunia ni chombo cha kutupeleka akhera, kaisifu. Ni mimi na wewe ambaye hakuna asiyejua kwamba ni msafiri. Ni vituo tu tunabadilisha. Kuna kituo cha mwanzo cha maisha yetu, niwakumbushe kama mtakumbuka, cha ulimwengu tulikuwa tunaishi ni alamul ma'dum, al-ma'dumul ma'dum, ulimwengu wa kukosekanwa. Huu ulimwengu wa kukosekana mimi na wewe tulipita, wenyewe wanaita alamul lahut. Ulikuwa kama kitu tu, kama chochote hivi, hujulikani. Ndio alamul arwah, ulimwengu wa kiroho huo, alamu jabaruti, ulimwengu wa mwanzo, alamul jabaruti. Ni ulimwengu ambao la ya'lamu ahadun illa Allahu alladhi khalaqaka, hakuna anayejua yoyote ila Mungu ambaye amekuumba. Ni safari hiyo tulianza hapo. Safari ile tukaondolewa, tukaingia katika alalamu allahut, ulimwengu wa vitu. Ni Mungu baina yeye na hivyo vitu. Sisi katika ulimwengu huo tukawa ni udongo tu, kama udongo tu. Tukaishi tukawa ni udongo. Kwa ukumbusho ulimwengu huu, Mwenyezi Mungu anatuambiaje? Minaha khalaqnakum, kutoka kwenye udongo nilikuumbeni. Wa fiha nuidukum, na ndani ya udongo nitakurejesheni. Wa fiha nukhrijukum taratan ukhra, na kutoka kwenye udongo nitakutoeni kwa mara nyingine. Kwa hiyo ni stage tatu. Pale kwenye udongo pale Mwenyezi Mungu akakuhamisha. Ni historia yangu na yako, lakini akatuhamisha pale, akatuingiza kwenye mimea. Ulipita, mimi na tulipita kwenye mimea. Tulikuwa ni vyakula. Vyakula wanakula wazee wetu. Vile vyakula vile kwa muda mrefu kabisa, vya aina mbalimbali. Unajua vyakula moja kazi yake ni kutengeneza mbegu za uzazi.
Akakutoa pale Mwenyezi Mungu kwenye vyakula, ukaingizwa kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu katika sulbi za wazee wetu, aslabi za wazee wetu. Lam yazalillahu yunakilani min aslabil abai, min aslabil abai almuhadhaba muhadhabatun ila alarhami ummahatin tayyiba. Asa sikuacha kuwa mimi Muhammad ni mwenye Mwenyezi Mungu yunakilani, ananihamisha mara kwa mara kutoka kwenye migongo ya wazee wanaume. Hiyo migongo tuliokaa kwenye mili tulioanza kukaa ni ya wanaume. Muhadhaba, hiyo migongo imetakashwa, misafi, kupelekwa kwenye matumbo ya uzazi ambayo yametoharishwa. Kwenye tumbo la mama tumekaa muda mfupi kidogo, lakini kwa wazee hawa kila mtu kakaa kwa kadiri Mungu alomjalia. Mwingine uko tu ndani ya mwili wa mzee, wewe ni mbegu tu za uzazi kwa muda mrefu sana, mpaka sasa Mwenyezi Mungu akupelekee ilhamu ya kuanza sasa, sasa yule aliyepita pale nani? Ndio ilhamu inaanza sasa, kile chakula chataka sasa kugeuzwa sasa kitoke kwenye aslabi almuhadhab almusaffa, ipelekwe kwenye alarham, kwenye matumbo ya uzazi. Kwa hiyo unaanza sasa tamaa kutaka kuoa, kila anaipita ananifaa yule, hanifai, nifai. Ni kwamba sio mipango yako, unajua wewe tunafanya, lakini sio wewe si ndio jamani? Maana hapa bila shaka mndani wa radhi wazee wangu, kila mmoja akisema kapataje kuoa, kila mmoja na namna yake. Mwingine ni dereva bodaboda, yule yule aliyempakiza kwenye bodaboda, unakaa wapi, unafanyaje, unafanya shughuli gani, nani nani, mazungumzo akapendeza mpaka akapatikana mtoto. Mwingine ni kwenye daladala, wengine ni hapo Lushoto hospitali, wamekutana hapo, huyu kaenda kumuona mgonjwa hamjuani, na huyu kaenda kumuona mgonjwa, mkutano, kaka Kandeng, nani yule? Ni kama mtu ni rafiki yake sana, bwana, kuna mtu kapita hapa simuelewi leo, umeona, nimeona nuru nuru hapa, sio yule anafaa, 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 tayari ndio kumbe ndio mama watoto wako waliokadiriwa. Sio mipango mikubwa sana si tunaofanya, anayefanya mpango ni nani? Ndio maana unakuta kati ya kununua gari na kupata mtoto ni upi mpango mkubwa? Lakini kipi chenye thamani kubwa? Kwa nini mtoto kusiwe na mipango mikubwa? Mipango ni ya hospitali kukutana, kununua gari mpaka ulime, jamani nalima hii na kusanya nipate mazao yangu, nipate pesa, nipate pesa, mwisho unapata mtoto. Ni kuonyesha haya maisha tusiringe, haya maisha tunapangiwa. Ingekuwa tunapanga sisi, hakuna jambo lilokuwa kubwa, mpango ambao ungekuwa wa maana kama kupata mtoto. Lakini sio mipango mikubwa, wallahi lazim, sio mipango mikubwa. Siku hizi ndo kuna Facebook, ndo mtihani mkubwa kabisa. Mtu anaoa kutumia Facebook, sio mpango mkubwa. Lakini Mwenyezi Mungu ndo amekadiria yule awe ndo mama wa watoto. Tulitoka hapo, ni stage ya ngapi tupo? Marhala ya ngapi? Ya pili. Tumetoka kwenye marhala ya roho, tumekuja kwenye mimea, tumekwenda kwa wazee wanaume. Sio tu kwamba tumeishi kwenye matumbo ya mama peke yao, tumeishi pia kwenye migongo ya wazee wetu kwa muda mrefu zaidi. Ile migongo ya wazee baadaye ukishakuja kuoa sasa, unaingizwa sasa kwenye tumbo la uzazi la mama, na pale ni siku chache, siku 271 sawa sawa na wiki 40.
Miezi 9 na kitu hivi unakaa pale kwenye tumbo la mama, watengenezwa utoke kwa sampuli hii ndio inayofaa kuja nayo duniani. Sampuli zile nyingine usingeeleweka huku. Ile kwamba alamu la arwah, kwamba ni roho tu zinatembea humu, roho zaendesha pikipiki na nini, ingekuwa haieleweki. Au nyinyi mngeelewa? Msaleni Mtume akataka kutotoa mina alamil jabarut, ulimwengu ambao ni nini? Wa jabarut, wa ulimwengu wa baina Allah wa khalqi, Mungu na kiumbe wake ndo anaujua. Uja alamu lahut, ulimwengu kama hivi vitu ambavyo tunasema jamadati, havina roho, havina uhai, Lakini vina uhai, Mungu anaojua. Hakuna ambacho kimekosa uhai. Ndio maana Qur'ani inasema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'a, lau tungeteremsha hii Qur'an kwenye hii juu ya hiyo milima hiyo mnayoiona, mngeona hiyo milima ni yenye kunyenyekea. Inanyenyekea vipi na haina uhai? Ina uhai lakini ni hayatu lahutia, ni ule uhai wa kilahuti anaojua Mungu yeye na hicho kiumbe. Tuko pamoja? Tulipoishi kwenye tumbo la mama tukatengenezwa tengenezwa, lakini utengenezaji wake ukawa na ratiba. Ilipofika wiki ya 6 ndio wiki ya kuwekwa hii sura uliokuwa nayo. Hii sura kwenye tumbo la mama ratiba yake ni wiki ya 6 ya ujauzito. Na hukutaka, sio sura ulioitaka, ni sura ulioridhishwa nayo. Mungu amekuridhishia. Hivi kuna mtu akijiangalia kwenye sura hajitaki kwa kioo? Yupo? Akiwa hajitaki utajua tu kwamba huyu ana matatizo, ni mkhaffafu. Kwamba ajiangalie kwenye kioo alafu mbona mwenzangu kapendelewa sana. Hakuna jamani. Yupo? Hamna. Kila mtu anajitazama, anajitaka na anajithamini. Ni Mungu ametaka iwe hivyo, lakini ratiba yake unajua ilikuwa ni wiki ya ngapi? Kwenye ujauzito ni wiki ya 6. Kabla ya hapo, kama ungetoka katika dunia, umbile lako lingekuwa halijulikani huyu ni kiumbe gani. Idha marra binutfat thintani wa arbauna laila arsala Allahu ilaiha malakan fayusawwiruha. Ikipita ule usiku wa 42, sio siku ya 42, usiku wa 42, kuanzia usiku wa 43 pale ya ujauzito, wiki ile ndio hii sura uliokuwa nayo hii, kwamba huu sasa mfupi. Baada ya pale ndio ushapigwa chapa, hivyo ndivyo utakavyotoka katika dunia. It's your brand, ndio chapa yako. Huyu ni mrefu, huyu ni mweusi, huyu ni ili ni wiki ya 6. Na kwa nini wiki ya 6? Ndio ratiba Mungu alioichagua kwamba ndio wiki ya kuvalishwa mifupa. Ndio mifupa inaingizwa kwenye mwili, tengenezewa mifupa, ni ile ile wiki ya 6. Unajua hizi sura zetu ni mifupa tu, wala sio kitu kikubwa sana, mifupa tu. Ukiwa na nguvu mkono ukimpiga mtu ngumi anaanguka hapo hapo, ni mfupa tu. Urefu ni mfupa tu, Mungu ametaka. Lakini hiyo ratiba hukuitengeneza wewe, ameitengeneza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ni safari zote hizo, ratiba zote hizo, sio kama tunaelewana. Ratiba zote hizo tunapelekwa tu na Mwenyezi Mungu bila kutaka sisi. Wiki ya 6 ile inaendelea, ikishafika sasa mwezi wa 9, Zamu yako ya kukaa kwenye tumbo la mama imeisha, utakiwa utoke, wakae wengine wanaotakiwa. Wewe ndo habari yako imekwisha. Wenyewe wanasema watu wa ilmu hizi za nafsi na nini kwamba hakuna maisha ambayo yana starehe kubwa kwa mwanadamu kama maisha ya tumbo la mama. Si mnakumbuka? Si mnapakumbuka? Na kwa nini usikumbuke na umepita? Na Mungu amezuia elimu hiyo. Hakuna hata profesa mmoja wa elimu ya embryolojia, ilmu aljanin, ilmu ya kiumbe cha kikiwa tumboni, anayejua kwamba alikuwa anaishije kule. Hakuna. Lakini ndio maisha ambiwa ya starehe, hakuna neno. Si unajua kule pia ulikuwa unaishi kwenye maji. Wewe unakumbuka? Kama samaki. Kuna maji hayo unaogelea, amniotic fluid. Lakini yale maji Mwenyezi Mungu amejalia kitu cha ajabu kabisa. Ni kwamba hata mama yule akianguka hivi, yule mtoto huko ndani haumii. Isiwe kishindo cha ajabu tu, cha kawaida tu, haumii. Ni shock absorber, watu wa gereji. Mshokozoba mnaita. Ile mshokozoba makosa ni shock absorber. Ni shock absorber kwamba inafyonza zile shocks, misukosuko, ndio ile mshokozoba. Msaleni Mtume. Tunachozungumzia tulitoka wapi kwanza, ili tukisema tunaenda wapi uelewe. Lakini kote tulipopita tumepitishwa, na kote tulikuwa na furaha, na kote tuliridhia. Lakini maisha ya tumbo la mama ndio tuliridhika sana, na kuonyesha ni mpango maalum wa Allah Subhanahu ndo anayetawalia maisha yetu. Hata kula kwenye tumbo la mama hutumii mdomo. Si wenzangu nyinyi mlikuwa mnatumia nini? Lakini pale hakuna mdomo pale. Hakuna sahani ya kulia chapati wala kikombe cha kunywa chai wala mkono hautumiki. Lakini kuna kifaa maalum Mwenyezi Mungu anakiweka pale kwenye tumbo la mama, kinaota. Hakioti mpaka uwepo. Sio kama kipo tu kwa tumbo la mama. Mpaka uwepo wewe ndani ya tumbo la mama ndo kunawekwa hicho kifaa.
Aswaliwe Bwana Mtume.
Tafsiri zote za Qur'an zimeita hicho kifaa kinaitwa almashima. Kinaitwa almashima. Hapo ndo mtoto anakula. Angalia tafsiri ya Ibn Kathir, tafsiri Alusi, Ibn Jarir At-Tabari, Majma'ul Bayani. Angalia ile tafsiri Ruhul Bayani. Angalia tafsiri nzuri kabisa Anwaru Tanzili wa Asraru Ta'wili, Tafsirul Baidhawi, utaona upana wa jambo hilo. Angalia tafsiri Al-Jawahir, utaona mambo yote hayo. Almashima, hapo mtoto ndipo anapokula. Chakula ni hapo hapo, lakini ndio unapopumulia hapo hapo. Hiyo hiyo ndio sahani ya chakula, ndio mapafu, lakini ndio choo na haja kubwa na ndogo ndio hapo hapo. Lakini ndio una furaha kupita kiasi na una starehe kupita kiasi. Ni Allah Jalalu. Wakati yote haya yanatokea, roho bado, roho bado, roho haijawekwa, lakini unakula, unafurahi, unasikia. Kuanzia ile wiki ya 4 Wiki ya 3.5 unaanza kusikia sikia. Macho nani, masikio yanawekwa vizuri zaidi, lakini haijakamilika mpaka wiki ya 6. Lakini wiki ya 4 macho ndio yanawekwa. Wiki ya 5 unasikia mpaka chakula mama yako anachokula kule tumboni, unasikia kile kikipita kwenye utumbo. Inapozidi mpaka unasikia hivi vitu vya nje huku. Ndio maana mama akiwa mjamzito usigombane naye, usimtukane. Huyu mtoto huku unamharibu. Usimpigie bongo flavor, mwekee Qur'an ili awe anasikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Usikae karibu na wavuta sigara mama akiwa mjamzito, na wavuta bangi ndo kabisa. Usinywe pombe mama akiwa mjamzito. Yaani kuna masharti chungu nzima ili mtoto atoke safi. Ukimtuma kibiriti asije akaleta kilo ya nyama. Lakini hayo yote kwani ni mpango wa binadamu jamani? Wa Allah. Sasa wewe angalia ajabu. Ikifika ile siku ya 271 yule mtoto anageuka. Anajigeuza, anatanguliza kichwa. Hii ni safari ya kutoka huku. Lakini ule mgeuko wake kama unauangalia vizuri, amesujudu yule. Kama aliyesujudu, kuonyesha kwamba hili ndio jambo la kuishi nalo katika dunia, utakuwa salama. Ukiswali wewe katika dunia utakuwa salama duniani na utakuwa salama na akhera. Kwa sababu inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Ina maana swala hapa inarudi kwenye jamii. Swala inakataza fahsha, uchafu, na inakataza munkar, mauchafu uchafu, mazina zina hayo, liwati. Mtu anayeswali vizuri wala hutotamani kama umeswali vizuri. Ukiona umesuna swali lakini bado kuna fahsha, uchafu unautaka bado unautamani, swala bado haijafanya kazi. Endelea. Endelea tu. Usiache, usikate tamaa. Unaswali vizuri bado unaletea watu munkari, ni kero kwenye jamii. Swala haijafanya kazi. Swala inaondoa fahsha bwana. Mswalihina akipita mzazi wala hana tabu kwamba kuna mtoto wangu wa kike hapa jamani, yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi? Hana hiyo. Sasa pita mswalihina. Yule mswalihina, so, maneno yamezoeleka, mswalihina. Mtu mwenye kuswali, mwenye kuswali vizuri. La unaswali lakini bado macho juu juu, kuna mtihani. Swala yako endelea, kuna vitu inakosa. Kuna vitu ambavyo vinakosekana. Hii swala hii inaweza isikupeleke pazuri. Kipimo cha swala ni wewe unavyoishi na jamii. Yaani Mungu kakiweka hapo ndo maabara. Ukitaka kuitazama swala yako, jiangalie kwenye jamii unakubalikaje. Unaswali swala tano, lakini kwenye jamii wewe ndio mtihani kuliko wasoswali. Hii swala ina mtihani bado, haijakutakasha. Kwa hiyo unaona swala imerudi hapo kwenye jamii. Na Mungu akafanya ndo maabara kuu ya swala zetu ni jamii yetu. Lakini wakati unazaliwa pale kama vile unaambiwa kwamba hili ndio jambo la kushikamana nalo. Dunia ikishikamana na hili haitokuwa na tabu. Mmoja katika Wayahudi amewahi kusema, so long as the mosques of Muslims are empty on the daily prayer, we are now able to drag Muslims however and whenever we want as a carcass dragged. Asema muda wa kuwa utaona Swala alfajiri, waumini Waislamu hawajai kwenye swala ya alfajiri kama wanavyojaa kwenye swala za Ijumaa na Idi. Hawa Waislamu sasa tunaweza sisi kuwakokota popote tunapotaka, kama vile mzoga anapokokotwa popote tunapotaka, wakati wote tunaotaka na namna yote tunayotaka. Ni kwa nini? Kwa sababu swala hapo haijafanya kazi. Swala za kuchagua. Asema itakapofika mahala Waislamu wamejaa misikitini, swala za alfajiri kama wanavyojaa Ijumaa na siku zaidi, hapo Muislamu ukimkokota hakokoteki. Kwa hiyo swala ni kinga. Swala ni kinga, ndio maana wakati wa kuzaliwa na kama vile unaashiria hii shikamana nayo hii, Myahudi hatakusumbua. Lakini sio Myahudi tu, hata shetani. Kwa sababu katika vitu vyote unajua shetani anatuvuruga, Ibilisi. Lakini hakuna kitu anachovuruga zaidi kuliko swala. Yaani yeye hapa msikitini hapa ana watu wake anawatafuta. Lazima naye aingie Ijumaa kama hizo, nitafute wa kwangu hapa. Hawa kinyoka hapa itakuwa mtihani. Kwa waweza ukaswali huku uko vitani, unapigana vita, ukaswali umepandishwa cheo, umekuwa mwana, umekuwa nani, umekuwa nani, na huna elimu yoyote. Lakini ibilisi tu akuletea tabu. Umeswali, umeuza viazi, ushamaliza, umeenda Dar es Salaam, umerudi, umepakia mzigo mwingine, mpaka raka 4 zikiisha ushajenga na nyumba, umemaliza. Mwenyezi Mungu atukinge. Lakini usiache, endelea tu. Ukiendelea huyu anarudi nyuma, ndo kawaida yake, ndo al-khannas. Huwa anarudi nyuma mpaka atakuacha. Lakini angalia sasa, ukitoka marhala hizo kwenye tumbo la mama ni marhala ya ngapi? Stage ya ngapi? Ya 4.